Mwenyekiti, mnikubali nizungumze yanayotoka moyoni mwangu. Mnisamehe kama kuna mahali nitawakwaza, lakini ni lazima niseme ukweli, kwa sababu nafikiri msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Haingii akilini. Kwa mfano katika sekta ya madini, nchi inayoongoza duniani kwa kuuza tanzanite iwe India, halafu ifate Kenya, wakati tanzanite inatoka Tanzania. Nilitegemea mimi sekta binafsi ambayo iko hapa mungekuwa mmekaa na kusema hii enough is enough. Kama ni kuchonga hizo tanzanite hapa, kwa nini tusifanye sisi tukaungana hapa tukafanya sisi wenyewe, ili kusudi wale wa nje waje wanunue? Haingii akilini. Na mimi naomba niseme tu kwa dhati, michanga ambayo inahesabika kama waste product kwenye maeneo yetu ya machimbo yasafirishwe. Kwanza wakati wa kusafirishwa yanaharibu barabara kwa sababu yamebebwa kwenye makonteina, yaende mpaka kwenye bandari, yaende mpaka nchi za mbali, ati kwa lengo tu la kwenda kuseparate, na wanachokiseparate mle hamkijui, wakati ni ukweli usiofichika. Wanapochimba hizi mchanga ndani mle kuna kopa, kuna titanium na kadhalika, na zile zingeweza zikawa easily separated hapa. Na method ya kuseparate ni method ambayo ni very cheap ya kutumia issue inayoitwa boiling point. Unajenga finance, unaangalia boiling point ya copper, boiling point ya titanium, boiling point ya mercury na other materials zitakuwa zinatoka zenyewe, yale madini yanabaki hapa. Sekta binafsi ipo. Angejitokeza tajiri mmoja hapa akasema mimi najenga finance hapa ili nianze kuseparate haya mamchanga badala ya kuyapeleka nje, ningempongeza sana. Kwanza inge create employment, yeye angetajirika, tunge create employment na serikali inge collect revenue.
Kwa upande wa taasisi za kifedha, Rais Magufuli ametaka mabenki kujikita kuwawezesha wawekezaji wa ndani ili kuwajengea uwezo wa kuwekeza katika miradi mbalimbali badala ya kubaki zikifanya biashara na serikali pekee.
Kwa hiyo hawa jamaa wa benki hawa wanachukua hizo hela wanakwenda kufanya treasury bills na benki kuu. Kwa hiyo benki zinafanya biashara na benki kuu, kwa hiyo serikali inafanya biashara na hela zake. Na huu ndio ukweli. Nikitaja mashirika ya umma hapa yalivyo na yalivyowekeza fedha kule, zingine zimewekwa kule fedha wala hazizai interest. Nataka niwaeleze kweli. Kwa hiyo ninapozungumza kwamba sekta binafsi ikisimama mbele na ikaweka masilahi ya Tanzania mbele, sekta binafsi mtafanikiwa, lakini na serikali itafanikiwa. Nitoe mfano kwenye viwanda, na ndiyo maana dokta pale alipozungumza wana viwanda 400 vimecreate employment ya watu 100,000. Nikawa najaribu kucompare na wale, kwa hiyo amecreate employment ya 100,000 na alikuwa anajisifu, wakati nikakumbuka mimi employment iliyokuwa created kwenye Wizara ya Ujenzi tu ni watu milioni 1.13 kwa makandarasi wanaofanya kazi ambao wako registered zaidi ya 4,500, registered engineers zaidi ya 15,024, kwa miradi ambao zaidi ya 17,762.
Iliyofanikisha kutengeneza madaraja 7,211. Nilikuwa najaribu kuangalia nikasema, sasa kama kuna viwanda tulibinafsisha kwa lengo kubwa tu kwamba hivi viwanda viweze kucreate employment, lakini viwanda hivi pia serikali inaweza ku collect revenue. Mwenyekiti, ukienda leo kwenye baadhi ya viwanda hivyo unaweza ukalia. Eneo la Morogoro lilikuwa ndio eneo la viwanda vingi, na wengine pia ni viongozi wa CCM. Lakini viwanda vile leo ukienda ni magodauni ya ajabu, na mahali pengine panalala mbuzi kwenye viwanda hivyo hivyo. Kwa hiyo mwenyekiti, ndio maana najaribu kuzungumza hii challenge kwetu sisi tujione kama Watanzania. Nenda kwenye viwanda cha ngozi hata kule Mwanza, tangu kichukuliwe ni ngozi ngapi zinatengenezwa pale? Nenda Kibo na viwanda vingine vingi. Sasa ukiangalia kwenye nchi kama ya Tanzania ambayo idadi ya ng'ombe walioko katika nchi ni zaidi ya milioni 23.3 nafikiri kwa sasa hivi, mbuzi zaidi ya milioni 16, kondoo milioni 6.5, bado hujahesabu mbwa walioko Iringa karibu milioni 4.2. Tanzania ni nchi sasa hivi ilikuwa nchi ya tatu kabla ya Sudani haijagawanywa kuwa North na South Sudan. Sasa hivi nafikiri ni ya pili, Mheshimiwa Shamte anafahamu, baada ya Ethiopia. Lakini tuna viwanda vingapi vya ngozi vinavyofanya kazi? Inabidi ngozi zetu tuwe tunazisafirisha kama raw material kwenda kwenye nchi jirani. Kuna ubaya gani sisi kuwa na viwanda vya ngozi? Nataka mfanye kazi kweli kweli. Na ndiyo maana nataka niliseme hili. Nilijiepusha sana na fedha yoyote kutoka mchango wowote wa mfanyabiashara yoyote. Kama yupo mfanyabiashara yoyote hapa hajanichangia hata shilingi 2 tu, asimame anyoshe mkono. Nilikwepa kwa sababu nilitaka iwe kazi tu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu sana, wafanyabiashara wote, nataka mfanye biashara kweli. Na kwa wafanyabiashara wazalendo, wala msiwe na wasiwasi. Hata ukitaka kuwekeza kwenye gesi, kwenye nini, mimi for me the room is there. Kwa sababu hakuna nchi yoyote duniani ambayo haikuwasaidia watu wake wa chini. Na ukiwasaidia ukawajenga wazalendo, wale wengine watakuja kuingia joint venture, na ile pia itasaidia. Huwezi ukasema hawa hawawezi, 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 hawawezi. Kwa nini? Wanaoweza wana damu ya aina gani? Mbona ni grupu hiyo hiyo tulionayo sisi? Kwa hiyo niwaombe mimi sekta binafsi, kwanza mjiamini, lakini mtangulize uzalendo sana. Kwenye sekta ya utalii tunaweza kuwa tunazungumza sasa hivi kuna watalii milioni 1.1 wanaingia katika nchi yetu. Tunataka ikifika mwaka 2000 sijui na ngapi wawe watalii milioni 2. Hebu tujiulize wanaingiza kiasi gani? Je, hizi fedha wanazolipa huwa wanalipia hapa au hata kama wanalipia kule tunapataga percentage ngapi?